Serikali imekuwa ikitoa ruzuku kwa wakulima wa mazao mbalimbali ili kuwapunguzia gharama za kilimo. Lakini wakati huo ikitoa ruzuku kuwapunguzia gharama za kilimo kwa wakulima wa mahindi, imekuwa ikiwakopa kupitia NFRA na bila kuwalipa mazao yao kwa kipindi kirefu, na hivyo kusababisha wapate tena hasara. Nini kauli ya serikali iwapo upande mmoja inawapatia nafuu na upande wa pili inawabomoa wakulima hao hao ambao inataka kuwasaidia?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimshukuru sana Mheshimiwa John John Nchimbi, mbunge wa jimbo la Nyasa, kwa swali lake zuri na la msingi, na nimthibitishie tu kwamba ni kweli serikali tunatoa ruzuku na tutaendelea kufanya hivyo kulingana na uchumi wetu unavyoendelea kufanya vizuri. Lengo tu ni kumpunguzia gharama mkulima. Lakini vile vile serikali hiyo hiyo katika kuhakikisha wakulima soko, tumekuwa tukinunua mahindi kupitia NFRA na kuwalipa wananchi. Kwa kuna nyakati ni kweli tunakiri tumepata wakati fulani kuchelewa kulipa kutokana na kuchelewa kupokea fedha, lakini kama serikali tumekuwa tukiwalipa kwa wakati. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuboresha mifumo na kutafuta fedha kupitia vyanzo vingine ikiwemo mabenki ili kuhakikisha kwamba tunawalipa wakulima kwa wakati, na mara baada wanapouza mahindi yao tumeweka mpango wa kwamba ndani ya siku 14 wakulima wao wameshalipwa. Kwa hiyo hayo ni mipango ambayo serikali ambayo tunayo kwa sasa hivi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge wa Vwawa linauliza, je, lini serikali itakamilisha ujenzi wa vihenge vya kisasa yaani maghala vya kutunzia nafaka vilivyopo eneo la Tazara Isange Mbozi? Naibu Waziri David Silinde anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Ghala ya kutunzia mazao vilivyopo eneo la Tazara Isangu Mbozi ni mojawapo ya miradi ya ujenzi wa vihenge na maghala ya kisasa unaotekelezwa na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula nchini NFRA. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa viwenge hivyo ulikuwa ukitekelezwa na kampuni ya Ferram SA ambayo ilishindwa kukamilisha kazi hiyo kwa wakati na hatimaye serikali ilisitisha mkataba wake ukiwa umefikia asilimia 74 ya utekelezaji mnamo Oktoba mwaka 2024. Baada ya hatua hiyo, mkandarasi mpya Unai Araj amepatikana na anatarajiwa kukamilisha kazi hiyo ifikapo Juni 2027.
Mheshimiwa Hasunga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni mara ya pili nauliza swali hili. Mwaka jana niliuliza na nikapata majibu kwamba tayari wameshafuta ule mkataba wa zamani na wameshasaini mkataba mpya. Sasa maswali mawili madogo ya nyongeza. Ni lini mkandarasi huyu mpya Yunia Araji atakabidhiwa saiti na kuanza kutekeleza huu mradi ili uweze kukamilika kwa wakati? Swali la pili, kwa kuwa uzalishaji wa mahindi ni mkubwa sana katika wilaya ya Mbozi na katika mkoa wa Songwe, na hivi sasa tutakuwa na changamoto ya maeneo ya kuhifadhi kwa sababu hatuna maghala ya kutosha. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mwaka huu kwanza inanunua hayo mazao na kuyahifadhi maeneo yanayostahili ili taifa liweze kunufaika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimshukuru sana kaka yangu Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, kwa maswali yake ya msingi sana kwa wananchi wa jimbo la Vwawa, lakini vile vile mkoa mzima wa Songwe na taifa kwa ujumla. Nimthibitishie tu kwamba tumekubaliana na NFRA tunapoanza huu mwaka mpya wa fedha mwezi Julai, huyu mkandarasi mpya Unai Araj atakabidhiwa saiti ili aweze kuifanya ndani ya mwaka mmoja na kukamilisha inapofika Juni mwaka 2027 ili vienge hivi vya kisasa vianze kutumika kwa ajili ya kuhifadhia mazao. Lakini uzalishaji wa mahindi ni kweli katika mikoa hususan ya nyanda za juu kusini ikiwemo mkoa wa Songwe, Rukwa, Katavi, ninasema mwaka huu kwa kweli kuna neema kubwa sana hususan katika mazao ya mahindi. Na mpango wa serikali ni kuhakikisha moja, tutaendelea kununua kupitia NFRA, Na ndio maana NFRA wametafuta masoko katika nchi ambazo zinatuzunguka, nchi tano, na tumeshafungua masoko yale ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata masoko kwa haraka. Lakini la pili, mpaka sasa hivi NFRA wamekuwa na kazi ya kuainisha maeneo ya kuhifadhia mazao yakiwemo yale ambayo serikali tunamiliki, lakini mengine yale ambayo wananchi binafsi wanamiliki. Kwa hiyo tunapeleka biashara kwa wananchi kwa kutumia maghala yao. Kwa hiyo ni jukumu ambalo sisi kama serikali tumejipanga ili kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa mazao ambayo yatakuwa yamepatikana kwa wingi.